Watu pekee wa kuweza kujitetea ni sisi wenyewe. Hatuko salama. Hauko salama wewe, umeamua kukaa kimya. Siko salama mimi niliamua kuongea. I know kwamba siko salama. Siko salama. Hata wewe hauko salama. Wewe unajua nani yuko salama? Hakuna aliye salama. Si mimi ninayeongea, hata wewe uliamua kukaa kimya, hakuna aliye salama. Sikiliza. Zaidi ya siku 29 zilizopita tulipiga kelele hapa hapa tukasema Kombo Mbwana wa kule Handeni, kijana mwenzetu, ametekwa na watu wasiojulikana. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga lilitoa RB namba kwamba huyu mtu kapotea, atafutwe. Yaani jeshi la polisi lenyewe likakiri kwamba huyu mtu kapotea. Tumepiga kelele kwenye korido mbalimbali, kwenye social media, taasisi mbalimbali, tumepiga kelele na tumepiga kelele. Jana baada ya siku 29 kupita, jeshi la polisi lile lile lililotupa RB namba ya kwamba huyu mtu kapotea, tumtafute kwa pamoja, limetoka hadharani kusema tulikuwa tunamshikilia kwa siku zote hizo. PGO kwa maana ya Police General Order inasema polisi hawatakiwi kukaa na mtuhumiwa kwa zaidi ya masaa 24. Mbwana Kombo amekaa naye kwa siku 29. Yupo mtu mmoja alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi Oysterbay, anaitwa Sativa, akakutwa ametupwa pori la Katavi, akapigwa risasi ya taya. Nani yuko salama? Unaweza ukaniona mimi ndio niko sehemu ya hatari sana kwa sababu nasema ukweli. Yupo mfanyabiashara mmoja aliyeamua kukaa kimya kama wewe kule Mtwara, alipigwa risasi na kuuawa na jeshi la polisi kwa sababu alikutwa na madini, na polisi waliyahitaji yale madini, hawakuwa na njia nyingine yoyote zaidi ya kumuua. Ipo siku mateso haya yanayowakuta Watanzania wenzako na ukadhani wamejitengenezea ni makusudi yao, yatakukuta wewe kuna ufugaji wako wa ng'ombe huko Shinyanga, huko Mtwara, huko Mwanza, huko Kigoma, kwa sababu polisi watahitaji yale matunda ya mazao ya uzalishaji wako, watakuua. Watakuua. Polisi sio salama tena. Watu tuliowapa dhamana ya kulinda usalama wetu na mali zetu na tukawapa silaha zilizonunuliwa kwa kodi zetu, wameamua kuzielekeza upande wetu. Hatuna serikali ambayo imejipanga kuondoa udhalimu na ukandamizaji, lakini unyanyasaji dhidi ya haki ya kuishi sambamba na kuleta watu pamoja kuimarisha demokrasia na utawala bora. Hiyo serikali haipo. Ndiyo maana humuoni waziri wa mambo ya ndani akijuta dhidi ya utekaji na mauaji yanayofanywa na jeshi la polisi. Humuoni president akitoka hadharani kukemea na kutoa adhabu za makusudi dhidi ya wanaohusika. Huoni wakifanya hivyo. Huoni dhamira ya dhati yoyote inayolenga kuondosha utekaji, kukomesha udhalimu unaoendelea kwenye nchi yetu. Haupo salama. Wako wengi waliotekwa kwa design hii ya Kombo Mbwana hawajawahi kuonekana mpaka leo. Mimi nina ushuhuda wangu, ipo siku nitakuja kusema. Agosti 2, 2021 nilikutana na hawa watu wasiojulikana, walinificha pia. Ilikuwa ni taharuki kwa familia yangu. So I know kwamba watekaji ni jeshi la polisi. Unlawful arrest yoyote ni utekaji. Tunawezaje kuwatofautisha watekaji na jeshi la polisi? Kama polisi wanaweza wakaja wamevaa kiraia, wakakukamata wakakuficha kwa muda wanaotaka wao, tena wakaamua wakufanyeje, wakuue au wakurudishe. Na watekaji vivyo hivyo, wanakuja wamevaa nguo za kiraia, wanakuteka, wanakuficha kwa muda wanaotaka wao, wanaamua pia wakuue au wakurudishe. Unadhani nani muuaji na nani anatakiwa kuwa answerable kwenye nchi hii? Polisi, stop killing.
Maombolezo sura ya 5 nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko nasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha na kuni zetu twauziwa. Watufuatiao juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo.
Watia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huyachukua mawe ya kusagia na watoto kujikwaa chini ya kuni. Vijana huyachukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia. Kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vyema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa, mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele, wewe Bwana unadumu milele. Kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona kutusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? Mbona kutusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Isipokuwa wewe Bwana umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi juu yetu. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, tunakunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Tunaishi kwa namna hii tunavyoishi, tunaishi kwa ugumu katika nchi ambayo Bwana alijalia, aliipa vitu vingi ambavyo vingesimamiwa vizuri, tusingeishi hivi ambavyo tunaishi. Tusingeishi hivi ambavyo tunaishi. Nirejee maneno ya kijana huyu, amesema kwamba wewe unayeongea hauko salama, wewe uliyenyamaza hauko salama. Mimi ninayeongea siko salama, na wewe uliyenyamaza hauko salama. Nitoe mfano wa kijana huyo, kijana mmoja wa Sumbawanga ambaye biashara yake yeye alikuwa ni mbeba mizigo. Amefanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Baadaye akapata shida ya kiafya. Baada ya kwenda kwa daktari akaambiwa aache kufanya kazi za kubeba mizigo. Kama mnavyojua kazi za kubeba mizigo zilivyo ngumu. Akaambiwa aache kusukuma ile matoroli yenye mizigo mizito na kubeba ile mizigo kichwani. Baada ya kuacha ile kazi akakuta sasa hawezi kuishi, familia inamtegemea na watoto na mke. Yule kijana akafungua kakibanda, akawa anauza kitimoto, yani nyama ya nguruwe. Baadaye katika kuendelea na kuendelea na kuendelea, hajafika mbali, wakaja watu wanaotaka watu wa jiji wakiwa wanataka awe na leseni ya biashara hiyo. Kwa wakati huo, kwa zamani, kwa siku zilizopita, tunajua kwamba ilikuwa ni biashara ambayo mtu angekuwa na kile kibali au cheti cha mjasiriamali kilikuwa kinatosha kwa biashara ile, kwa sababu mtaji hata hajafika hata milioni, hata 200,000 hajafika kijana yule. Basi baada ya kujiwa na watu wa jiji, akawa hawezi kulipa ile hela ambayo ameambiwa alipe. Kumbuka hapo ana mtaji wake haujafika hata 300,000, anaambiwa alipe, ambapo hawezi kwenda kulipa jiji kabla hajaanzia TRA. Lazima aanzie TRA, akadiriwe mapato TRA, akishakadiriwa TRA akiwa na TIN number ambayo ameipata TRA, ndo aende kwenye ofisi za jiji. Yaani maana yake hawezi kwenda kulipa jiji kabla hajaanzia TRA. Kwa maana hiyo hawezi pia kulipa leseni kama hajalipia pia service levy. Hawezi kusema kwamba kwa sababu niambiwa nilipie leseni, nilipie tu leseni, service levy niache. Ni vitu ambavyo vinaambatana, nadhani mnaelewa. Sasa kijana yule akawaza, kwa ushauri aliouliza kwa wenzie, akaulizwa waliokuwa na biashara inayolingana ya kwake, akaambiwa ukienda TRA ujipange uwe na laki. Akajiuliza, Mungu wangu, 100,000 kwa biashara hii naipata wapi?
Baada ya kuambiwa kwamba awe na kuanzia laki na leseni, akaambiwa kwa maneno ambayo nilisikia kwamba aliuza kwa ndugu zake waliokuwa na biashara kama ya kwake, ambao walikuwa wameshaenda TRA na au walikuwa wameanza kama alivyokuwa ameanza yeye. Akaambiwa kwa hiyo awe na 100,000, 80,000 ya leseni, 50,000 ya service levy. Wakati huo kama mwenye nyumba anamlipa 50,000 au kama mwenye nyumba anamlipa 40,000, kuna kiasi kinakatwa pale, kuna asilimia zinakatwa pale kwa ajili ya TRA. Asilimia hizo ukimwambia mwenye nyumba kwamba kuna kiasi kinatakiwa nipeleke TRA, mwenye nyumba unatakiwa kulipia na wewe, mwenye nyumba anakataa. Na TRA wanakujua wewe. Basi akawaza hizo hela nazipata wapi? Hapa nilipo nalipia na ushuru, usafi. Watu wanaokusanya ada ya ushuru, pengine ushuru wa taka. Sijui nalipia nini, bado nyumbani sijala, watoto wananidai, wananiangalia mimi nitafanyaje? Yule kijana akasema basi potelea pote, nirudi kwenye kazi yangu, nikifa hamna shida. Yule kijana akarudi kwenye ile kazi ngumu na kweli akafa. Sasa kwa kusema kwamba yeye kijana huyu alikuwa haongei chochote ambacho hakiko sawa. Yaani yeye alikuwa anaamka, anaoga, anaenda kazini, anarudi, amepata 200, wanakula na familia yake, siku imepita. Alikuwa hajawahi hata kuongea chochote kwamba jamani tunaomba mtutendee haki. Alikuwa hajawahi kuimba wimbo wa Matona, yani alikuwa ametulia, haongei chochote. Hana ugomvi na mtu yeyote. Yaani hata kwenye mtaa wake anapokaa, kila mtu anaumia, analia, msiba umejaa watu, watu wamejaa, kijana hana hela, hana uwezo, lakini watu wamejaa kwa sababu ya ule moyo kijana yule alivyokuwa anaishi. Alikuwa ni mtu wa watu. Lakini kwa kusema kwamba mimi siko salama nayeongea, utasema huyu dada anapingana na serikali. Yaani na kumbe mimi sipingani na serikali yangu. Mimi naipenda sana Tanzania, naipenda sana serikali yangu. Naipenda sana. Na kwa sababu naipenda, siwezi nikaona kitu ambacho hakiko sawa. Siwezi kuona mtu unayempenda, huwezi kuona amekula ugali, amekula maparachichi, amekunywa uji ukabaki mdomoni ukaanza kumzunguka, usimwambie, unaanza kuongea kile unaongea. Unamwambia ndugu yangu naomba. Utamwambia ndugu yangu naomba hebu toa matongotongo, toa alafu jitengeneze tengeneze. Ikiwezekana unamfuta kabisa. Mimi naipenda sana serikali yangu. Sasa wewe unasema mimi naichukia serikali, umeniweka kwenye grupu la mchochezi au mtu mbaya au mpinzani au mwanasiasa popote pale, au unachanganya dini na siasa, sijajua umeniweka kwenye kundi gani, lakini popote ambapo umeniweka na wewe yatakukuta. Na kwa bahati mbaya yakitokea kama hayo, yanakuwa yameshatokea, ni maji yanakuwa yamemwagika, hayawezi kuzoleka, hayawezi, huwezi kuyazoa, maji yameshamwagika. Kwa hiyo nasema hivi, mimi nayeongea siko salama, lakini pia na wewe uliyenyamaza hauko salama. Hayuko salama anayeongea, hayuko salama aliyenyamaza. Likitokea tu, likifika, likikufikia, limekufikia. Na mimi nasema ni bora mimi ambaye naipenda serikali yangu nikiwa nasema mambo ambayo, yani nikiwa kiunganishi kati ya serikali na watu wa chini. Sio kama mimi ni mtu wa juu, yani mimi ni mtu wa Mungu. Niseme hivyo, mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo bora mimi niwe katikati hapo. Mimi niwe mtu wa Mungu ambaye anachukua maumivu ya watu wa Mungu na kuwafikisha kwa watawala wao, kwa watu ambao wamepewa dhamana kulinda au kuwalinda na kulinda rasilimali za taifa. Mimi pia kuna niwahi kusema kwamba wakati huo nilipokuwa nimekamatwa, nilipokuwa nimeimba ule wimbo wa Mnatuona Nyani, kalikuwa kaneno fulani ka kawaida, lakini kaliniumiza, nilikafikiria sana mpaka kesho waga nakafikiria. Wakati tunatoka hapa nyumbani, nilikamatwa siku ya Jumatano, Ijumaa sasa tulikuwa tumekuja hapa nyumbani kuchukua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa na vyenyewe vichukuliwe kama vielelezo, na kuja kunipekua ninapoishi, yani kuipekua nyumba ninayoishi na vitu kama hivyo. Sasa tumekuja hapa nyumbani, vimefanyika hivyo. Wakati tunatoka hapa sasa, ndugu zangu wananiangalia kwa kunitamani, wanaona yani wanatamani na wenyewe. Alichekesha dadangu mmoja, aliomba lift kwamba naomba lift. Naomba lift kwenye hilo gari la polisi. Eti naomba lift jamani kwenye gari la maaskari. Waliopanda maaskari. Maaskari walikuwa kama watano sita hivi. Sikumbuki vizuri, lakini walikuwa kama watano au sita. Na mimi kama mhalifu. Sasa dada yangu mmoja aliomba lift. Sasa wakati ule tunavyoagana wanapunga hivi mikono, mimi nacheka tu.
Sasa mmoja akasema, "Ah, we utatekwa." Sasa mimi nikauliza, we nitatekwa wapi? Nani ataniteka? Si uko polisi, si uko Central? Ah, mimi sikutilia maanani, kaachana nalo tu. Lakini kwa maneno anayosema kijana huyu ndio sema, ah, kumbe inawezekana na maaskari na wenyewe wanaweza kaa, sijajua bwana. Na ukisema kwamba labda ni nani alitaja alisema neno hilo, mimi siwezi kukumbuka sababu na mimi nilikuwa nawaza yangu, ila hiyo sauti nilisikia kati ya maskari wale ambao tulikuja nao hapa nyumbani kupekua na kufanya upelelezi ambao walikuwa wanaujua wao. Lakini pia nikuja kuona yani kwamba nakosa neno, nakosa lugha ya kutumia. Nimekaa Central siku 6, siku ya saba ambayo siku ya tano au ya sita, ya tano kama sikosei, ya tano usiku, wakati ya sita usiku, wakati nimepelekwa sasa baada ya dhamana kushindikana, nimefikishwa sasa gerezani. Kama unavyojua taratibu za magereza huku kwetu Tanzania, sijui kwingine, ila mhalifu anapoingia gerezani lazima avuliwe nguo zote. Sasa mimi kuvuliwa nguo sikuwa na shida, sikuwa na shida yoyote kabisa kuvuliwa nguo. Sasa kilichokuja kunishangaza ni ulimwengu umeharibika, umefika wapi? Nikashangaa yule anayenivua nguo, anayenikagua, anayenivua nguo anashangaa, "Wewe dada, mbona umevaa nguo nyingi?" Kama unajua maaskari wetu sisi huku hawanaga lugha ya, yani hawanaga lugha nzuri, yani hawanaga lugha ya kuongea na wewe mhalifu. Ni mara chache sana kuongea na mhalifu kwa namna ya kumtreat kama mtu. "Wewe sasa mbona umevaa nguo nyingi? Eh?" Sasa nikawa najiuliza mimi nashangaa, najiuliza kwamba basi dunia imeharibika, imefika mbali. Yaani mimi naona hivi nilivyovaa ndio ilitakiwa mwanamke kabisa anayejitambua. Anayejitambua atakiwa avae hivi, ajistiri namna hii kama nilivyojistiri mimi. Nashangaa naona nimevaa nguo nyingi. Kwa sasa navaa nguo ngapi sasa au natakiwa avae nguo ngapi? Baadaye nimetoka. Mtu mmoja nilikuwa naongea naye wa mtaani mtaani akawa anasema, "He, we dunia sasa hivi, yani sasa hivi binti unatakiwa unavaa tu pengine nguo moja tu inatosha kwa sababu joto, unajua, si nini fashion uzee huo zamani sasa." Ha? Sasa nakosa lugha ya kutumia, lakini niseme kwamba mimi nayeongea siko salama na wewe uliyenyamaza hauko salama. Kwa wakati huu naweza nikaishia hapa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana, kwa sababu Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake nzuri au sawa na njia zake mbaya. Ana heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.
Namuomba Samia mwenye uchungu, Mama Samia mwenye najua uchungu. Tumeonewa vya kutosha, tunanyanyasika na wale wawekezaji wenye
Haya leo tizama, leo tumeathirika. Usaidizi ni upo katika serikali na hatuna eneo tena la kwenda kufanya makazi. Tutalipata wapi? Tutaishi wapi? Na mali zetu hapa zimeharibika kila kitu, na hata na hela vitu vingi vimeharibika.
Mama Samia, kama unalijua Mama Samia, tunakuomba sisi wanawake wenzako tunanyanyasika, wakati nchi hii ni ya kwetu. Kwa nini Watanzania wengine waishi maisha ya amani, waishi maisha ya raha?
Namuomba Samia mwenye uchungu, Mama Samia mwenye najua uchungu. Tumeonewa vya kutosha, tunanyanyasika na wale wawekezaji wenye
Kwa sababu kesi ya mwana CCM na kesi ya mwana Chadema, hata iwe polisi au kwa mwenyekiti wa kijiji, ni vitu viwili tofauti. Uongo kweli? Ni vitu viwili tofauti. Huyu anaweza kaambiwa tu bwana, hebu pisha, usirudie moja mbili tatu, lakini tunakujua wewe ni wa hivi, tutahangaika na wewe, si ndio maana yake? Uongo kweli? Tukubali hii nchi kwa sasa.
Najua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa sisi wewe.